Simu hashiki. Manze naumwa for real. Yeah.
Pole sana. Hello, hello guys, how are you and welcome back to the hub to Jemigay TV and Fagilia TV. Kama huja subscribe, please remember to subscribe because tunasemanga kuwa great and amazing things are definitely coming. For today niko hapa Kariobangi, soko ambayo inajulikana kama soko ya mawe, na niko na kijana mmoja hapa tutaweza kuzungumza naye atupe story aliyo nayo. Habari yako?
Popo.
Mbona umetulia hivyo? Toa sauti.
Nina story inaniumiza manze, inaniumiza roho for real. Siko sawa, siko sawa na hiyo story. Haijanibamba.
Pole sana kwa hayo. Maybe kwanza unaweza julisha watu unaitwa nani?
Naitwa AJ, AJ Vivo.
J?
AJ, AJ.
Agent. AJ.
Yeah, AJ.
Okay.
Naitwa AJ. Na mi ni msanii, niko kuna story imeniumiza jana hivi, niko naongea na demu yangu manze. Huyu dem ananishow anakatiwa na Ibra manze. Ibra.
Ibra mgani?
Ibra TZ, Ibra TZ yule amesainiwa under Harmonize record label. Yeah. Dem alinitumia screenshots vile wanabonga mpaka voice notes niko nazo hapa. Niko na voice notes pia.
Na ulijuaje kuwa msichana wako ama demu yako ana uhusiano? Alikueleza ama aje?
Yeah, kuna vile siku hizi haniongeleshi kama kitambo, ana story yani nikimwongelesha ananiambia ako busy, like kila time ako busy manzee. Saa jana ndo nimemwambia niambie tu ukweli manzee, alafu hivyo ndo akaniambia akanitumia hizo screenshots na nini, akaniambia yes ahii ashasonga, asha move on. Yeah.
Na umedate na yeye for how long?
Tulianza kudate last year. Last year I think mwezi wa 5. Yeah. Mpaka saa hii. Yeah.
Na wewe unafikiria ni kweli kuwa ana uhusiano na Ibra Harmonize ama?
Yeah, juu mostly nimekuwa nikiona akieka DP, ameka huyo jamaa DP.
What? Unataka kusema amemweka profile yake ya WhatsApp?
Yes, profile picture ndo ameka huyo msee. Anamuweka. Sasa mimi nilikuwa nasema tu maybe ni favorite musician, kumbe wanaongea. Kumbe wanaongea, ananicheat na yeye. Yeah.
Maybe unaweza tuambia kama uko na zile nini, uko na evidence ya chat ama evidence maybe yoyote ya picha wakiwa wamepiga naye ya maji.
Niko na picha bado hawajameet. Wamekuwa wakiongea but bado hawajameet. Yeah.
Na msichana anaishi wapi?
Anaishi Kariobangi, Kariobangi South. Anaishi Kariobangi South. Yeah.
Na umekuwa mkimeet oftenly ama kuna venye anakutenga?
Kitambo tulikuwa tuna meet sana, tulikuwa tuna meet kila time nikienda tuna meet. Lakini saa hii ukimuita anakwambia ako busy, kitu kaa hiyo. Yeah. Ananilenga sana siku hizi. Yeah.
Maybe unaweza tuonyesha evidence ya chats tuweze kuona kama ni kweli ama ni aje.
Yeah, niko naye hapa hivi. Niko naye. Yeah.
Tuonyeshe.
Yeah, ndio hizi hapa hivi.
So hii ni picha yake na Harmonize.
Na Ibra.
Oh, na Ibra Harmonize, that is. Maybe our cameraman anaweza waonyesha. Ndio hiyo hapo. Picha ya msichana. Msichana anaitwa nani?
Anita.
Anaitwa Anita versus Ibra Harmonize. Hiyo ni evidence moja. Kuna ingine voice notes, tunaweza sikiza voice notes, ndio?
Yeah, unaweza sikiza pia.
Sawa.
Tunazungumza ukweli, sawa. Najua hata wengine kuniona kwao ni adimu, wananipenda wako wengi sana, lakini hata kuniona nao, yani kuniona mimi ni adimu sana. Wengine yani wananiona ni dakika 30 tu basi, lakini kwako wewe niko na upendo wa dhati kwako.
Kwamba Kenya ni karibu sana, na mara nyingi sana nakujaga kufanya mambo yangu, nakujaga mara nyingi sana kuongea na mashabiki zangu huko. Amini kwamba hata swala la kuja huko nitakuja kwa ajili yako mpenzi wangu. Ndio uamini kwamba nakupenda. Wananipenda kwa wengi sana, lakini mpenzi, wewe ni mzuri na isitoshe umepewa sifa nyingi kwa mashabiki zangu. Wanasema mimi naye tunaendana. Acha niwasikilize mashabiki, kwa sababu hata mimi pia nimejionea kwamba wewe ni mzuri, ndio maana nikakwambia nakupenda, lakini naomba
So guys, hiyo ni voice note moja na naona ni tatu.
Poa, nimekuelewa, lakini kumbuka mimi kuchezewa akili na washenzi kwa mimi sipendagi.
Tuendelee kusikiza.
Kumbuka najua hata mimi pia nimekupenda sana, nakupenda ni kiufupi. Naomba usije kusaliti, naomba tumia nafasi usije ukasaliti penzi langu. Utambue hutojua kwamba mimi niko na mapenzi ya dhati kiasi gani, lakini ungekuwepo ndani ya moyoni mwangu ndo ungetambua kwamba Ibra anakupenda. Yaani ungekaa ndani ya moyoni mwangu ujue jinsi ninavyoumia kwa ajili yako, ungeweza kunionea huruma.
Tufikishe hiyo hapo juu naona ni refu sana. Cha tufungue ya mwisho ambayo ni ya tatu tusikie.
Thank you my dear, I love you too. Nakupenda kipenzi, ni wewe, ni wewe tu ndo chaguo la ndani ya moyoni mwangu. Sasa naomba nielewe, najua mapenzi yanauma kuliko msiba. Siku ukija kuniumiza nitaumia sana kweli mpenzi wangu.
So guys, that is one of the evidence. Na picha mmeziona na kuna place nimeona ameandika what my love Ibra. Hii ni status ama ilikuwa ni profile ama ilikuwa nini?
Ilikuwa namba yake manzee, ilikuwa namba yake. Hata nimesikia hii story imeniuma manzee, juu hata amemwambia kwa voice note anakuja kumtembelea, akikuja Kenya ataenda na yeye. Hiyo story imeniuma walai.
Oi bro, pole sana. Maybe unaweza tuambia unasikiaje kwa roho ukiona hata ukisikiza hizi voice notes wakati maybe uko peke yako?
Nashikwa na stress sana manzee, stress inanimaliza walai. Tangu jana hata siwezi fanya mambo yangu juu ya hizo stress tu, hizo stress za huu manzi manzee.
Maybe unaweza tuambia kuna venye umejaribu ku sort out issues na yeye, maybe uone kama mnaweza sikizana ama?
Sahii after amenitumia hizo screenshot saa niongeleshi tena. Yeah, niongeleshi tena. Yeah, hata ukipiga simu ashiki. Manzee naumwa for real. Yeah.
Pole sana. Maybe tunaweza mpigia simu tusikie kama ni kweli anakupenda ama anampenda Ibra, at least tukuwe na confirmation, ndio kama isikuwe pia na kuwestia muda, si ndio? Maybe unaweza nisaidia na namba yake tuweze kumpigia. So guys, we are trying to sort out things here, at least tujue what is happening, ndo our friend hapa apate peace na tujue kama msichana ni kweli ameenda ama ni aje. 07.
Ijafika huko. Acha
So, guys, this is so hard, manze. So the lady is taken by Ibra Harmonize, msichana ambaye kijana anampenda kwa ukiona venye ana express, he's stressed manze, he's hurt. So let's try out tuone kama tutasaidika.
Yeah, 07 04 91
Sasa yote. Acha ni.
5.
Anaitwa nani? Anita. Okay. Hey, I hope she picks it. I know it's my first time ku sort out mambo ya mapenzi, but wacha tuone. Jina yako ni?
AJ.
AG.
AJ.
AG. She's not picking the call, manze.
But let's be patient. She's not picking. Let me try calling her out again tusikie kama atachukua. Atachukua. Ama achukuangi namba zenye ajui.
Siku hizi pia nishikie simu pia mimi. Yeah. Nishikie simu.
She's not responding. Unampigia kila siku ama aje?
Yeah, nilikuwa nampigianga usiku. Jana ndo nilimchat tu nilikuwa nampigia ashiki. After nimenini jana ndo nimemtext akashika hiyo aka reply, akani reply. Sasa hiyo ndo ilikuwa mwisho kubonga na yeye. Sasa sijampigia tena. Yeah.
Na sasa umesema Harmonize alimweleza kwa voice note ya kwamba anakuja. Unaamini ni kweli?
Yeah, juu huyu Ibra amekuwa akikuja hapa hivi Kenya, sasa sijui hata anaweza meet, si ngumu, ni possible. Yeah.
Na Ibra naye maybe umeweza jaribu kumtry out ama aje?
Sa mimi sina namba yake, sina namba ya Ibra. Ningekuwa nayo ningekuwa nimemwongelesha, lakini sina, ni demu ako nayo. Yeah.
Na siku ambayo alikwambia kwamba Harmonize na alikwambia Harmonize, nani Ibra Harmonize anamkatia ama alikwambia nini?
Yeah, aliniambia yeye amemove on na huyu jamaa. Yeah, amesonga, amemove on na yeye. Yeah.
Na mlikuwa mmekosana ama kila kitu kilikuwa sawa ama?
Sa ile kunyamaziana tu, ile long time hatubongi, imekuwa time hatuongei. Saa yeye akaniambia hivyo jana. Yeah, ameniambia
So she confirmed so yesterday. Acha tujaribu tu kumpigia mara ya mwisho tu, ama ako na namba ingine? Ako na namba ingine tuweze kumpigia?
Ni hii peke yake niko nayo yake. Yeah.
Acha tu tuone kama atachukua. Bado hachukui simu ama? Ha, bro. So utafanyaje sasa ama?
Ni story mob, nitaenda kumkuta, nitamkuta aniambie hii story, hata kama anaweza nipea namba huyo jamaa niongee na yeye, juu pia mi nampenda manzee, nampenda. Saa hiyo story imeni hurt manzee, saa sijui itakuwaje, italingana nikimmeet ataongeaje.
Unaona kama ameenda ama kuna venye anaweza badilisha mawazo?
For real huwezi nilinganisha na Ibra, labda ataenda. Yeah.
Na unafikiria ni nini ilimfanya maybe aende kwa Ibra? Maybe ni fame ama ni nini? Nini unafikiria it is the main cause?
Yeah, pesa, pesa, fame. Yeah. So ndo maana. Yeah. Nilijaribu kumwambia huyo msee maybe anakuchezea akili tu, anataka kukutumia. Akasema ni sawa tu. Yeah, mi alinijibu hivyo ni sawa. For real.
Na marafiki, hana marafiki ambao maybe wanaweza kumuadvise ama rafiki yako mmoja ambaye anajua hii story wanasemaje?
Huyu best yangu mwenye nimekuwa na yeye peke yake sahii ni huyu jamaa fulani amesimama pale. Yeah.
Ndo peke yake nimekuwa na yeye tangu hiyo time, so hata ukimuuliza anaweza kwambia. Yeah.
Tunaweza ongea na yeye tusikie.
Yeah, mnaweza ongea naye.
Sa, excuse, kuja kiasi. Kuja kiasi. Sasa tuongee na yeye tusikie na yeye anasema aje. Kuja tu, usishtuke, utasimama ama utaketi wapi sasa? So kuna story ambayo rafiki yako anatueleza hapa.
Yeah.
Maybe unaweza tueleza maisha yake imekuwaje after amefahamu kuhusu uhusiano wa msichana wake na Ibra.
Yeah. Huyu jamaa venye mi namjua ni mse tunakaa naye sana, yani unaona kila kitu tunafanya pamoja naye, vitu kama hizo, yani venye unajua maboys wa kirolo na roll pamoja tu peke yao. So namjua kama life yake karibu, yani tukishikwa na njaa tunashikwa na njaa pamoja, yani mse wangu hivyo tu yani. Lakini sasa kuanzia kama 2 days ago hivi, sijui ni one day jana, aliingia ghetto haongei nini na nini, nashinda huyu jamaa vipi? Anaambia sasa, ndo akaniambia hiyo story yote. Sasa mimi nilimuelewa sana. Kwa nini? Kwa sababu niliona kuna hizo noma zinatokea sana, pia mimi ilinitokea. So nilimfeel nikasema yenyewe jamaa yuko poa. Na ni kama hiyo story ya mapenzi ya fake imeaffect. Unajua mademu wa Nairobi siku hizi wako na hiyo ya adate wasee wengi siku hizi. Si eti waseme wanadate, hata niliona ni kama ina trend tu sana. So nafikiria yani hiyo tabia yani mimi haikunifurahisha, nikasema yeye mori wangu lazima nikuwe nyuma yake. Hizo time zote ambayo anapitia, lakini since amefikia mpaka huko nasema tena mimi nikiongeza point yangu, mimi nasema tu kuhusu mademu wa Kenya. Kufuata kiki si poa. Sasa hiyo msee hivyo anapitia hizo na nini zote, hata hakuenda job jana. Hakuwa job, sasa unaona. Hiyo ni kama nani imeharibika, alafu bado anahitaji rent na nini na nini. Sasa ikianza kuwa hivi, kesho kuna mwingine na mwingine, ukisikia watu wanaanza kujiua ua. Mimi kwa side yangu naona tu ni kama hivi. Unaona?
Na wewe kama rafiki yake maybe umeweza kuongea na msichana wake, maybe unajua anaweza kosa kumsikiza juu sahi anamlenga. Umeweza kuongea na huyo msichana?
Kusema kweli sijui kama niko kwa position ya kuongea na huyo msichana sasa, kwa sababu tangu aanze kudate hatujaongea. Yenyewe kwa sababu mimi pia nilikuwa na hofu anaweza kuwa kama huyo Ibra. Lakini since ni rafiki, sasa sijui nitaanzaje, kwa sababu hiyo story nitakuwa nimeanza naye kuongea sahi sahi. Unaona? So sijui kama yani niko naweza ongea naye yani, sijui nitaongea naye aje. Kwa sababu yeye anaweza kuniuliza hiyo story umeijuaje? Nimeambiwa tu yani sina nini, lakini since kuna evidence na kila kitu, I think yeye angeongea na mmoja wenu mkamuuliza venye mtamuuliza, yani tusikie yako side gani na yeye anasema nini kuhusu hiyo story.
Unajua tumejaribu kumpigia simu na achukui, lakini wacha tujaribu tu mara ya mwisho ndo tumalizie sasa, tujue what next. Tumempigia simu sijui karibu mara tatu, hii ni nne sasa. Hello Anita, mambo?
Eh? Eh? Poa.
Oh, mi naitwa Nelly. Hello,
Eh?
nasema mi naitwa Nelly
Eh.
na mimi ni content creator. Hello.
Nakusikia.
Nasema mi ni content creator na nimepatana na kijana mmoja hapa akaniambia anakupenda sana.
Mgani huyo?
Ngoja tu nimalizie. Akaniambia anakupenda sana
Ni nani kijana mgani huyo?
na nataka wewe umtaje jina sababu yeye ametuambia tayari wewe unaitwa nani. So tunataka tu uconfirm jina yake sababu yeye already asha confirm.
Kijana mgani? Mimi namjua.
Wewe chali yako anaitwa nani?
Eh?
Chali yako anaitwa nani?
Wewe uko wapi kwanza?
Mimi niko town saizi.
Ati chali yangu anaitwa nani?
Eh?
Ati unaniuliza kwani kijana mgani? Mimi hata sikuelewi.
Nasema kuna kijana ambaye anasema anakupenda sana na ametuambia jina yako, so anataka kuconfirm kama pia we nawe wampenda.
Eh. Kijana mgani? Mimi sijui unasema kijana mgani.
Sasa ndio hiyo tunataka umtaje.
Simjui, nasema mjani mimi simjui.
Kwani una date nani kwa sasa?
Ani sideti mtu kwa nini?
Eh?
Mimi sideti mtu.
Au date?
Hakuna.
Are you sure?
Yes, I'm sure.
Ah, sawa basi. Tuongee.
Sina hapa. Umejuaje mimi naitwa Anita kwanza?
Ati?
Umejuaje naitwa Anita?
Sinakwambia ametuambia jina yako.
Nakwambia jina langu.
Eh. Uko wapi?
Lakini
Eh?
mbona mimi sikufahamu?
Ati?
Mbona mimi sikujui? Na wewe unanijua.
Mi ni content creator, so huwezi nijua. So tunataka tu mtaje jina peke yake, jina la kwanza peke yake.
Mimi simjui, mimi sijui mama unamzungumzia nani? Nani unasema?
Kwani we una date nani? Itakuwaje haujui mpenzi wako?
Mimi sideti mtu by the way. Hakuna, sina mpenzi na nampenda mimi peke yangu.
Au date?
Hiyo nataka.
So, na nikiangalia nini? Nikiangalia profile yako.
Wapi?
Eh?
Ukiangalia wapi?
Nasema profile yako ya WhatsApp.
Aha.
Kuna kijana ambaye umemweka kwenye profile. Yeye ni nani?
Hiyo tu ni kuweka ni msanii napenda.
Ni msanii unapenda?
Yaani ni venye unaweza picha ya mtu unaweka tu pahali.
Yeah?
Eh, si ndio hivyo ni iko hivyo.
So hauna uhusiano na huyo kijana? I think ni Ibra Harmonize, ndio?
Eh, no.
Hauna uhusiano naye?
Kwa nini unaniuliza kwani? Kwani wewe mapanzi yako?
Si unajua umeweka profile, so tunataka kuconfirm. Ndio maana nikasema umtaje jina.
Okay, ni yeye basi. Wewe unataka hivyo?
Eh, utaje tu jina yake na ni hivyo. Hiyo tu ndo tunataka.
Okay.
Anaitwa?
Eh?
Anaitwa nani?
Naitwa Hibla.
Eh?
Naitwa Hibla basi.
Ibra ndo mpenzi wako?
Eh.
Uko sure? Kutaje sasa. Hauna kijana ambaye ako Kenya mna date naye?
Hakuna, ni yeye.
So Ibra Harmonize ndo mna date currently? Eh? Sawa basi. Asante.
Mbona umeuliza?
Kidogo tu nitakupigia dakika moja.
Okay.
Kidogo nikupigie. So umesikia venye amesema.
Anasema na date Ibra.
Si tukutaje, tumpigie tena nikuulize, nimuulize we ni nani.
Kama asha confirm Ibra ni wake, saa hata haina haja, si ndio hiyo sasa?
So bro,
Sasa ambia.
unasikiaje sasa?
Hey, mi hiyo story imeniuma manzee, saa sina otherwise, itabidi tu nizoee nauma. Yeah, for real.
Pole sana. Lakini unaona before afike kumtaja kuna venye amesita sita na anasema hana mpenzi, hadate, alafu lakini mwishowe ameconfirm. Anakufahamu, anakujua jina, si ndio?
Yeah, ananijua. Yeah, ananijua.
So maybe kama ataweza kuwatch hii video utamwambia nini?
Si ni reality, ni kitu iko saa, ni hivyo tu, nilikuwa nataka ujumbe ifikie Ibra. Angeachana na manzi yangu tu hiyo, mi ningefurahia, ningefurahia tu manzee. Aniachie tu, mi nampenda kusema kweli, mi nampenda sana. Yeah, kweli.
Wacha tu tukimalizia, mimi nitakwambia hivi. Usijali, si ndio? Aliye wako hawezi enda pahali, na kama ni wako bado atarudi, si ndio? So usikuwe na stress, don't bother yourself. Just go out, aliye wako atajileta tu. Kama ni wako pia atarudi, si ndio? Yeah, but don't be stressed. Maybe pia huyu rafiki yako utapata kuongea na yeye juu sahii anahitaji mtu ambaye ako karibu na yeye, si ndio?
Yeye anahitaji mtu ambaye yuko karibu na yeye, ni ukweli, lakini sasa ukiona venye yeye anaichukulia, anaweka noma kwa Ibra na mimi sioni hivyo. Hiyo ndio nilikuwa na kitu nataka kusema at least. Yaani wewe usiweke noma kwa Ibra. Ibra ni mtu kama mwingine tu hapa ameambiwa, oya mimi niko single. So maybe wakaanza kuongea hivyo na niko sure sijui kama washakutana kwa sababu wako mbali mbali, right? Umesema dem ako Kenya. So sioni kama washakutana ama sijui ameenda huko ama itakuwaje. Na mtu hawezi jua future yake. Watu wanaweza kutana hivi na hivi kwa social media baadaye wakaendelea. Ama ni ule ule upuzi wa kitoto. Lakini kama ni hivyo, sidhani kama Ibra venye namjua anaweza fanya hivyo ama kama ni nani, lakini since kuna kila kitu imewekwa nje, I think yeye mwenyewe sasa na Ibra ndo watacheza venye wanacheza, lakini Ibra yeye ameambiwa kama msee mwingine tu. So wewe tulia, ujue noma imetokea kwa demu wako, si eti ni kwa Ibra ama unaona.
So wacha tufikishe hapo. So guys, that is it. Make sure you drop your comment. How do you see this story? Mtasemaje? It's hard, it's not easy. So make sure you subscribe, make sure you comment, and see you next time. Don't forget to subscribe because great and amazing things are definitely coming.